Na mpenzi mtazamaji wa Chisco TV, hao wanaoona nyuma yangu hawa ni wachezaji kutoka pale Majengo FC kutoka Tanga. Ni mtanange wa kukata na shoka ambao tulikuwa tunasubiri kwa hamu kuweza kushuhudia mechi ambayo inakutanisha hizi timu mbili, timu ya KWALAGULU FC na timu ya Majengo FC. Hawa wachezaji unaoona ndugu mpenzi mtazamaji waliovalia jezi ya blue na weupe weupe hivi ni wachezaji kutoka Majengo FC, wameweza wasili hapa ndani ya uwanja kusubiri dakika 90 za mchezo ndio zitaweza kuamua nani mbabe. Kama mnavyoona referee anajaribu kuwakagua na kuweza kusalimiana ili mtanange uweze kuanza, ndugu mpenzi mtazamaji. Kama unavyoona hawa wachezaji waliovalia jezi ya kijani pamoja na karoti karoti hivi ni wachezaji kutoka KWALAGULU FC. Kumbuka ni mtanange huu unakujia mbashara kutoka viwanja vya Kabuku mjini kupitia Chisco TV. Kama bado subscribe ndugu mpenzi mtazamaji, unaweza kuandika neno Chisco TV ndani ya simu yako janja upande wa YouTube. Utaweza kupata matangazo live kutoka viwanja hivi vya Kabuku mjini. Kumbuka Nyambuge Cup inakujia mbashara kutoka viwanja hivi vya Kabuku mjini. Tupate mapumziko mafupi ndugu mpenzi mtazamaji, tukirejea tutakwenda kuangalia dakika 45 za kipindi cha pili. Alamsiki. Mgongoni huyu wa KWALAGULU FC, huyu Rastaman hapana, jezi namba 7 huyu. Jezi namba 7. Kumbuka dakika 45 za kipindi cha kwanza. Tunasubiri kuona hawa vijana walikuwa wakiwa wanaelekezana mawili matatu, mimi na moja maridadi huku juu juu huku, inakwenda kule pembeni kusini mwa uwanja kule, kauzuri anakwenda KWALAGULU, tishia, arudisha kule nyuma kule KWALAGULU, anakwenda kule hatari kule, azungukisha, angalia, arudisha nyuma tena kule, jezi namba 7 mgongoni kule KWALAGULU, angalia, tishia moja maridadi huku katikati kule, kauzuri mabeki ya Majengo FC anakwenda kule katikati ya uwanja kule, mimi na moja maridadi kule kwa jezi namba ngapi huko, anakwenda kule, sijui kama atauwahi kule. Ndugu mpenzi mtazamaji, mtangazaji mwenzangu, naizungumziaje hii?
Ile katika kusukumana pale watu waliona kama sio kona, lakini referee amesema ni kona, na ndio maana sasa mpira ule ukapigwa, na vijana sasa hivi wanaendelea na mpira ule ule wa kupeana hapa na hapa, hapa na hapa. Kwa hiyo tunatarajia kupata mpira mzuri sana kipindi hiki cha pili. Kwako mtangazaji mwenzangu.
Inagongwa maridadi huku, inatoka nje, inakuwa ni mpira wa kurushwa. Anakwenda kurusha huyu nani? Kibabage huyu, jezi namba 3 mgongoni, sharusha haraka haraka kwake nani? Isa huyu, Isa anatishia na kwake Kibabage kule, angalia. Amina moja maridadi huko, kauzuri hawa mabeki hawa wa KWALAGULU. Baada ya kwenda Salimu arudisha nyuma kule kwake nani? Jezi namba ngapi huyu? Jezi namba 4 huyu atishia, anagonga kule kaskazini mwa uwanja, kauzuri wa mabeki hawa KWALAGULU. Mabao mpaka hivi sasa ni bila bila. Kumbuka Chisco TV wanakuletea matangazo hayo mbashara. Kama una simu yako janja unaweza kuandika neno Chisco TV, utapata matangazo hayo mbashara kutoka viwanja hivi vya Kabuku mjini. Kumbuka Nyambuge Cup inakujia mbashara kutokea viwanja hivi vya Kabuku mjini. Anakwenda kuweka goalkeeper Udula apate kupiga, ishaanza haraka haraka nyuma huku. Anaangalia, atisha gonga moja maridadi huku katikati ya uwanja kule na mimina kule. Bado kauzuri ya mabeki wa Majengo FC. Atishia katikati ya uwanja kule, agonga kule. Bado anaonana vijana Majengo, anarudisha nyuma kule. Jezi namba 16 yule Salimu, Salimu anagonga kwake nani? Hamisi anagonga kule kwake nani? Kibabage, Kibabage anaweka chini pale, refa anasema twende. Baada ya kwenda KWALAGULU, amina moja matali, tali kule bado anagongeana kule, hatari kule, hatari kule kwenda nini? Bado Giza bado hatari kule, lakini nini? Offside ile. Ah! Hiyo unaizungumziaje hii?
Kwa kweli kama ingekuwa sio offside, na bado yule bwana amepiga mpira pale yule mchezaji yule, lakini mpira ukatoka nje. Lakini inavyoonekana sasa kuna mmoja pale anapewa kadi ya njano kuonyesha kwamba refa anaona kama vile pale pamefanyika madhambi. Tuendelee mtangazaji mwenzangu.
Asante, asante. Ni faulu ile anakwenda kuweka huyu mchezaji huyu Mwakisiki apate kupiga. Wakati huo kuna kadi ya njano imetoka. Kuna kadi ya njano imetoka na kuna mabadiliko. Kuna mchezaji jezi namba 10 anaingia huyu wa KWALAGULU FC. Na anatoka mchezaji jezi namba ngapi nitakwambia. Wa KWALAGULU anatoka mchezaji jezi namba 10. Anaingia huyu mchezaji jezi namba ngapi huyu? Anatoka jezi namba 13 anaingia jezi namba 10 huyu, utakwambia ni nani? Bakari. Amina moja maridadi bila kwa kichwa huyu beki huyu. KWALAGULU baada ya kwenda anazungusha moja maridadi nani? Kazi anagonga ile, lakini inakuwa ni nini? Ni faulu ile baada ya kupigwa kuelekea timu ya Majengo FC. Anamwambia refa rudisha hapa nyuma upate kupiga. Inakwenda kuwekwa ile faulu ile baada ya kupigwa jezi namba 14 KWALAGULU FC. Angalia tishia nani?
Boka anaangalia, zungusha, weka chini pale, refa anasema nini? Faulu ile. Refa anasema ni faulu ile. Mpira huu una lapsha lapsha za hapa na pale. Anakwenda kuweka Boka huyo pale kupiga faulu ile. Ishaanza haraka haraka. Na bounce ile, lakini refa anasema nini? Bado ni faulu ile, bado kuwekwa tena, ipigwe tena. Ishaanza haraka haraka, nini tena? Refa anasema bado. Refa anasema bado, rudisha mpira hapa uanze tena.